Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpendwa mtazamaji. Leo tutajifunza kisa Qur'aniya, kisa ambacho kinapatikana ni Qur'ani tukufu, na tukumbushane tu visa vya Qur'an ni hadithun, ni visa ambavyo vya uhakika na si paukwa pakawa au sajdun khiyalia au visa vya kufikirika, bali ni matukio yaliyotokea ya kweli katika zama mbalimbali zilizotangulia. Tutaangalia kisa cha vijana watatu. Allah subhanahu wa ta'ala amewasimulia ndani ya Qur'an kwa kuwaita jina la ashabul janna, vijana au watu wa bustani na shamba, watu wa shamba. Watu wa shamba si kwa maana hawajui kitu, yani kwa maana ya shamba, kwa maana shamba sehemu yenye mazao, tunakusudia hilo, kwa maana watu wa bustani. Hapo kabla kulikuwa kuna mzee mmoja alikuwa na shamba kubwa sana la mazao mbalimbali ya miti ya mitende, minazi, zabibu na kadhalika. Mtu huyu alikuwa na desturi ya kujitolea kila wakati wa mavuno yake, kujitolea sehemu ya mazao yake kuwapa maskini na mafukara wasiojiweza. Ikafikia wakati, ikifikia mavuno, watu wanaenda kukusanyika nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya nini? Kupata chochote katika yale ambayo amevuna wa maskini na mafukara mbalimbali na wasiojiweza na kadhalika. Hali hii aliendelea nayo kwa miaka kadha wa kadhaa, lakini akaacha usia kwa watoto wake, jamani, hii shughuli ninayoifanya, hii kazi ninayoifanya, msiiache, muiendeleze hata baada ya kufa kwangu. La qadara Allah, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itaonja mauti. Naye ikafika wakati wake, Allah akamchukua. Ile shamba kubwa, bustani kubwa ya mazao mbalimbali ikabakia kwa watoto wake. Allah anasema inna balawnahum kama balawna ashabal janna idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun. Allah anasema tumekujaribuni nyiwe wanadamu na Waislamu kwa neema mbalimbali kama tulivyowajaribu watu wa bustani. Walifanya nini? Idh aqsamu layasrimunnaha musbihin wala yastathnun, walipojiapiza kwamba kwa hakika watavuna shamba lao mapema usiku wa manane kabla ya kucha, wala yastathnun, na wala harotoa chochote kile kuwapa maskini wasiojiweza. Hii ni dhamira walijiwekea na dhamira walijiwekea wa vijana baada ya kufa baba yao kwamba hawa maskini wanakuja wanachukua chakula tunawapa, hawatusaidii kulima wala mbolea wala chochote kile watusaidii, kwani sisi tuwape kila siku bure bure? Sasa msimu huu tutaamka usiku wa manane, tutaenda kuvuna ile shamba na kila kitu akichukua, na wakiamka asubuhi wale maskini mafakiri wataona hakuna kitu na hawatudai tena chakula chochote kile. Basi wakaweka azma hiyo. Fatanadau musbihin, Allah anasimulia Suratul Qalam, wakaitana mapema alfajiri, anighdu ala harthikum in kuntum sarimin, jamani twende katika shamba letu kama tunataka tuvune na watu wasipate chochote hawa maskini mafukara. Fantalaqu hum yatakhafatun, wakaenda hali ya kuwa wanajificha ficha wasionekane. Wakafika katika shamba, kufika katika shamba, fa asbahat kasarim, likapambazukia mbele yao lile shamba kana kwamba limevunwa. Shamba kuta hakuna kitu chochote katika lile shamba. Wakasema yao tumepotea, inna ladhalun, tumepotea, si eneo letu hili. Mbona jana tumeacha mazao yamenawiri na kufanya vizuri, leo mbona tuyaoni? Si kwetu hapa, mbona pashavunwa hapa, si kwetu hapa. Fatafa alaiha taifu min rabbika hum naimun. Kumbe Allah subhanahu wa ta'ala wakati mchana anaweka dhamira yao ya kuvuna shamba wasiwape maskini ya mafukara, Allah akapitisha jambo lake usiku wa manane, waliokuwa wamelala, akalitekeleza shamba lote likateketea, likawa fa asbahat kasarim, likawa sawasawa na shamba lililovunwa. Kama ni mahindi basi bakia mabua tupu, kama ni mitende bakia matawi ya mitende, wala tende hakuna. Hakuna. Kama zabibu bakia mashuke tu na ya mitende ya zabibu, ya zabibu zenyewe hakuna. Fa aqbala ba'dhuhum ala ba'dhin yatalawamun, wakaanza kulaumiana, jamani, mmeona sasa. Qala awsatuhum alam aqul lakum laula tusabbihun, mmoja wao kati ya vijana wawili Ambaye si mkubwa wala si mdogo, maanake kuna mtoto wa kwanza mkubwa, huyu wa katikati kabla ya wa mwisho. Jamani, sikuambieni tusifanye hivi? Wakaanza kulaumiana. Basi lakini majuto ni mjukuu, shamba lishavunwa, wala hakuna walichoambulia, maskini hawajapata na wao pia hawajapata, na dhambi wamezipata za kunyima haki za maskini. Allah akasema hadi mwisho wa kisa hichi, kadhalika aladhab, hiyo ndiyo adhabu ya wakosefu wote katika maisha haya ya ulimwengu, ambao katika mali zao watazuia haki za mayatima, haki za wajane, haki za maskini, haki za mafukara. Hii ndiyo adhabu yao. Wala adhabu lakhiratu akbar lau kanu yaalamun, lakini adhabu hii ya kuharibikiwa mazao ni ndogo sana, lakini ya akhera ndio kubwa, laiti ungekuwa wanajua. Ndugu zanguni watazamaji, tuna mali zetu, tunatoa haki ya Allah katika mali zetu. Allah anasema wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum, katika mali zetu sisi wanadamu Allah anasema kuna haki maalum lisaili, kwa mtu anaoomba, wal mahrum, na mtu ambaye anajizuia kuomba, ambaye haombi lakini anaonekana na shida. Ndugu zanguni, faida ni tatu katika kisa hichi. Moja, madhara yaliokuta vijana hawa kwa sababu ya kutekeleza wasia. Wasia ukiwa ni wa halali, haumuasi Allah subhanahu wa ta'ala wasia huo, ukiachiwa na ndugu yako, na watu hudhani wasia kutoka kwa baba tu, la, inaweza kuwa ni kaka yako, mdogo wako, rafiki yako, mkeo au mumeo, au baba au mzazi wa kike au wa kiume. Akiachia wasia, usipotekeleza unapata dhambi, na huenda Allah akupa adhabu kama walipewa watu hawa, watu wa bustani. Hiyo ni funzo la kwanza. Funzo la pili kwamba katika mali zetu tusipotoa haki ya watu wengine, Allah anaweza kunyang'anya haki mali zetu zote tukafilisika kwa sababu ya kunyima haki za watu wengine. Unaweza ukalalamika wewe mali biashara haziendi, unapanda hauvuni. Je, mazao yako unavyovuna unapiga hesabu, kuna nani nafasi ya zaka unapiga? Na zaka ni kidogo, watu wanavuna kuanzia gunia 10, unashinda kutoa gunia katika gunia 10 kutoa hata kilo 25 tu, ambayo ni kidogo sana katika kile ambacho unakivuna. Unaweza kuwa huvuni, haufaniki sababu hutoi haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni funzo la ngapi? La pili. Funzo la tatu, ndugu zanguni, tusipotoa haki za Allah subhanahu wa ta'ala tutakumbana adhabu kubwa sana na maisha yatakuwa ni magumu, na Allah subhanahu wa ta'ala tusubiri kwa adhabu kali kuliko hiyo tuipata ya kuharibikiwa mali zetu. Tujitahidi tutoe haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Tujifunze kutoka kisa hichi inapatikana katika Suratul Qalam juzu ya 29 ndani ya Qur'an. Allah anasimulia watu wa bustani ambao walikengeuka na kuacha maadili ya kutolea haki mbalimbali zinazopatikana katika kipato chao. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.